One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa habari Jero kama Jero, ukipenda nite Mr. Brand. Ndio huyo hapa. Katika siku ya leo tupo katika mazingira ya kama unavyoona uwanjani, hapa ni katika sehemu watu kuchezea boli. Nikiwa ni mara kwanza tunaingia katika Skills on the nafaa kama na subscribe, like na comment kwa zaidi. Bila kwa sawa wanangu kwa dichi kama dichi ngoma after na Facebook boss malize kila wekezaji wakubwa katika TV zetu kwa One Day TV Online. Kwa mara kwanza tunaingia katika Skills on the kama na subscribe, like na comment kwa zaidi. Katika siku leo tunapiga mastori na kijana kama mnavyomuona amewaka na ipo mazingira ya uwanjani, atatuambia hapa uwanjani amekuja kucheki nini na kama mnavyojua. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Show.
Show show.
Tunakuona umepoa, tuelewe shida nini?
Ah, mwanangu nakuja kusikilizia tu itakuwaje kwenye mechi hapa.
Unakuja kusikilizia.
Eh,
Ukisema kusikilizia sijaelewa. Kusikilizia unamaanisha nini?
nakuja kujisikilizia na kujionea pia.
Unakuja kujionea.
Ya
Wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi ni mshabiki wa Young Boys.
Young Boys kindakindaki.
Yes.
Okay, vipi kuhusiana na masuala ya Young Boys? Young Boys unaweza kushabikia Young Boys kitoka muda gani?
Ah, sikosi hata miaka 5 hivi kabisa na mshabiki wa Young Boys.
Miaka 5.
Mitano kabisa.
Na jinsi ulianza kushabikia Young Boys, ni matunda gani ambayo uliyapata kwa kushabikia timu ya Young Boys?
Ah, mimi matunda niliyopata kupitia Young Boys ni kwamba Young Boys wanajua kucheza mpira sana afu wanaweka boli chini.
Wanajua kucheza mpira sana afu wanajua kutuliza boli.
Yaani boli inatulia kaka. Yaani kama ni goli itaingia ndani, ujue hiyo goli hiyo imetengenezwa kwa uhakika.
Na ni kipi kilichokufanya mpaka sasa hivi ukapenda timu ya Young Boys?
Ah, Young Boys nimependa, kuna mchezaji mmoja ndo aliyenivutia zaidi.
Mchezaji gani?
Anaitwa Dekaf.
Dekafe.
Naam.
Alikufurahishaje mpaka ukasema ukafurahia kwanza kumpenda Dekafe? Kilichokufanya mpaka ufurahi shida ilikuwa ni nini?
Ah, unajua Dekaf ni mchezaji ambaye ni makini sana afu anacheza kwa nyuma.
Sasa kwa nyuma
Ya, ni mchezaji wa nyuma. Anajua kutuliza mpira afu ukimpita sina uhakika kabisa kama unaweza ukampita. Yaani tuseme ukimpita ni kibahati mbaya tu. Ya, lakini kwa engo yake waga anafunga kabisa mtu asipite. Kama ni goli litatokea kwa upande wao, yani limepita sehemu nyingine si upande wake. Yeah, hapo ndo mtu sahihi aliyenishawishi mimi kuipenda Young Boys.
Ni Dekafe.
Dekaf kabisa.
Na kwa boli gani ambayo uliona Young Boys kakufurahisha kwamba mimi kama mimi nimependa ya Young Boys kwa boli fulani ambao umenifanya kwanza mimi nipende Young Boys, ilikuwa ni boli gani?
Yaani mchezo gani huo?
Yeah.
Yaani ilikuwa mechi ya Young Boys na Abetroa.
Young Boys na Abetro.
Ya huo sasa ndo ulione ndo mwanzo wangu wa mimi kuipenda Young Boys mazima na kuona hapa kweli siwezi nikatoka. Maana tulikuwa kule kwenye uwanja wao ule wanaoita Mkapa ule.
Kapa.
Ndio tulipokuwa akaenda hadi mapenati pale wakapiga Abet, wakati kipindi hicho Abet ilikuwa imesifika sana kuhusu mambo ya penati. Ya.
Bado tunazidi kupiga mastori, ni Jero kama Jero kupenda nite Mr. Brand, bila kusahau yako nyuma kamera. Director wangu wa kweli aitwa Usking anafanya unyama kwenye kamera. Bila kusahau wanangu kweli dichi kama dichi. Kwa sababu basi bado maana kila wekezaji wakubwa katika TV zetu za One Day Land. Bado tunazidi kupiga mastori na Blaza. Sema tumesahau kidogo kumuuliza jina, najua tumepitiwa, sina wewe binadamu. Kaka, sema kwa jina kaka, tumesahau, tumeenda kwa story moja kwa moja.
Jina la uzazi ama?
Jina lako ambao unapendelea kuitwa?
Ya, mimi waga wananiita provider.
Profiler.
Yes.
Profiler, kwa chana Profiler unatumia nyingine jina gani?
Ya, mimi natumia Mzaliwa ndio jina la uzazi hilo.
Mzaliwa.
Ndio.
Mzaliwa kama mzaliwa. Na ni kipi gani ambacho ulichokiona wewe kuitwa Profiler? Ni jina, yani jina lilikuingiaje mpaka ukafikia hatua kuitwa jina hilo?
Ah, unajua mimi maana provider kwanza ni mtoaji.
Mtoaji.
Ndio provider.
Yaani fupo wewe unatoa sana.
Yaani mimi kweli mimi na huruma fulani wa kawaida kawaida hivi. Yaani nikikuona, yani ukiwa tuseme mfano ukiwa na deni langu, unanilipa nusu, hilo nusu waga tu nasamea. Maana naona kuna mfano naweza nikaja kuomba deni na wewe ukakopa sehemu nyingine ukaingia tena kwenye nyingine deni. Yaani inabidi nikuachie basi ushukuru.
Na unaposema kwamba Profiler wewe ni mtu ambaye unapenda kutoa. Ukisema kutoa, kutoa kuna aina nyingi. Kutoa kwa mazingira gani? Kwa mademu, kwa wazee, kwa wajane, kwa wale ambao walioachwa na waume zao, vipi? Sijaelewa, bado umetuacha njia panda yani, eh?
Unajua kutoa sio kutoa, yani sio hadi kwa mademu tu.
Yeah.
Mimi waga natoa kwa watu wote kama ni demu. Tuseme mfano na nimembeba kwa pikipiki. Ameniambia bana mimi na 1500, badala kunipa 2000 amenipa 1500. Mimi naisamea tu hiyo. Hata kwa mzee pia. Akiwa anajililia nani mzee wangu nisaidie lift nini na nini nenda sehemu fulani, mimi namsaidia. Kwa hiyo najitoa na yani najitolea kwenye mambo fulani. Ndio nikaona bora nijiite provider tu.
Umeona ujitoe kwa sababu ya masuala ya kusaidia watu. Profiler, wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na nini hapa kwetu?
Hapa kambini mimi tuseme kwamba mimi ni bodaboda.
Boda boda.
Pia mimi ni msanii, waga natoa nyimbo moja moja tu, ijapokuwa sijulikani lakini naachia.
Wewe ni msanii?
Eh.
Kaka, mbona umekaa kimya sana kujificha? Kumbe wewe ni msanii. Masuala ya wimbo unaweza. Chukua mic hapa kionjo basi. Ya kwako. Msanii wakasikia aibu.
Ndio.
Au nikuoneshe mfano. Sio kama hapa hivi unachukua naimba kama ni nyimbo ya follow, kama ni nyimbo ya Nyago tunaimba hapa tunashuka na It's My Time. International. Oh, tupe kionjo cha ngoma yako kaka. Tusiende mbali sana. Tupe kionjo cha ngoma.
Unajua kuhusu kionjo brother yangu, mimi sauti yangu kweli mimi naumwa. Ningesema kweli sauti yangu nitoe mazima. Naweza nikaribu mic hadi watu wakanicheka.
Kadogo tu bali kale. Amena. Ako tu kadogo
tu hata hako. Watu wataelewaje ni amena tu jamani.
Tumeshaimba kaka.
Tukisema niseme My nationality is Congolese. I'm a refugee from Tanzania. Don't leave me, hold me Papa God. Only dreams I get, Bembe to the world.
Wewe aisee unaweza sana. Sema nini? Bado tunazidi kupiga mastori na Mwamba kama mliosikia alipiga tu challenge ya ngoma Nyago kidogo kwamba anaweza. Bwana kaka, unatisha sana. Afu tukicheki kichwani kwako. Kama umewakia fulani. Kweli brother wewe ni msanii. Na kundi lako linaitwaje?
Mimi sina kundi, nipo mwenyewe tu.
Upo mwenyewe.
Ndio.
Kwa vipi ukitaka kuchukuliwa na kundi lolote lile unaweza kuchukuliwa ukafanya kazi nao?
Ya, mimi nipo tayari. Unajua Tunatafuta hela tena.
Upo tayari. Upo tayari. Basi neno la mwisho katika mashabiki ya One Day Yes.
Mashabiki wa One Day Yes, nawapa shukrani sana kwa kunitazama, kwa kuendelea kufuatilia One Day Yes kwa kila siku. Kwa usisahau kusubscribe na kutufollow pia na kucomment kuhusu Provider TZ. Asanteni sana.
Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa Jero kama Jero, ukipenda niite Mr Brand. Ndio mwenyewe huyo hapo. Bila kusahau kwenye kamera director wangu wa kweli aitwa King Mnyamwezi fulani. Bwana, ikiwa ni mara kwanza katika sikizo One Day TV, kama na subscribe, like na comment kwa zaidi. Bila kusahau wanangu wa kweli kama DJ Facebook, mdemaniza kile ukizaji wa katika TV zetu One Day TV Online. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.